Sheila alikuwa na ugonjwa wa tumbo. So alikuwa anapata watoto wanatoka, anapata watoto wanatoka. So hata kabla mama Sheila akufe,
Mtoto ndio kwa pikipiki. Becky amefika.
Ndio hao wanakuja.
Na kumbe Becky hakuwa ameficha mtoto. Unaona watu kumbe walikuwa wanadanganyishia tu Betty. Becky ameamua ameenda kuleta mtoto. Hi guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you na tuna appreciate manze. Masani inazidi kuenda, siku ni ya Jumamosi. Jumamosi leo ni Saturday. Na masaa yanazidi kuenda yakienda, reason being that we are waiting for this. Mama nani amesema ameenda kuleta mtoto, Mama Sheila. Cause anasema watu wamekuwa wakisema oh, ameficha mtoto. Yeye anasema alikuwa anaficha mtoto for security purposes. Reason was alifeel mtoto hayuko secured kulingana na mambo yenye yalikuwa fiche. So mi nikajiuliza, lakini mbona hangeweza kusema ukweli? So amesema ameenda kuleta mtoto and that is not the case. The case is here now. I'm here with babake Sheila. Nataka tuongeleshane as man to man. Asonge hapa, mimi nimsonge.
Acha asonge.
Oh, asonga hapa kidogo. So nataka tuongeleshane as man to man, mzaa tuelezee. Unaona kila mtu huwa na personal issues zake zenye haezi ongea mbele ya watu ama personal effect zenye yani mtu ako nazo but haezi zitoa kwa watu eti anaziongea ongea kwa watu. So mimi niko hapa na Baba Sheila, nimemwambia tu afunguke roho na aseme tu ukweli, mbona hajaweza kusimamia mtoto wake for the last 17 good years. Tunaweza mjaji vibaya, kumbe pia yeye ako na mambo yake yenye sisi hatuwezi jua. Na mzee, mimi nitakwambia karibu.
Asante sana.
Mzee, mimi sijakujua kabisa kimajina kabisa.
Kimajina naitwa Dickson Achesa. Mimi natoka Kakamega.
Unatoka Kakamega.
Ndio.
Unajua mzee, sisi Waluhya tunaleanga watoto wetu.
Ndio tunaleanga watoto wetu kabisa. Tunalea watoto wetu sisi, hatutupangi watoto.
Hatutupangi watoto.
Ndio kabisa.
Na we umesema umeweza kushow up. Kwanza nini kimefanya ukuje tuongee saa fresh mimi na wewe?
Kile kimefanya ni tukuje tuongee mimi na wewe. Sasa mahali mambo imefika ni kama imezidi unga. Sababu ni afadhali nikwambie ukweli. Maana mimi mwenyewe sikukuwa na kazi nzuri na sina kazi vizuri, nilikuwa nafanya kibarua mbeleni za bodaboda nini. So saa hii nikawa napata napangaiza hii kazi ya kuendesha magari hapa na pale. So for now sikukuwa na pesa ya kulisha hawa watu, na unajua singejitokeza tu niseme sina pesa, so ilikuwa hard sana kwangu.
So mzee, you are trying to say that okay, tuanze hapo nyuma kidogo.
Yeah.
Turudi nyuma ndo tukuje pole pole tufike hali yenye uko nayo saa hii.
Yes.
Mama Sheila mlijuana? Ah, huyu mwenye tunasema Mama Sheila, huyu Becky mlijuana kwa njia ipi?
Becky tulijuana na yeye kupitia mke ambaye nilikuwa nimeoa. Ndio alimjua, ndio akasema ya kwamba huyu msichana ni mzuri, atatulelea huyu mtoto. So wakati hizo harakati tukakuwa hivyo. Nikachukua Becky, tumekuwa tukikaa na yeye. Lakini kabla ya hapo mama hata hakukaa sana, mama alikufa. So Mama Sheila alikufa.
Mama ya Okay, ningependa kuuliza hapa juu pia watu wangependa kujua sana, mama ya Sheila alikufa kwa njia gani?
Mama ya Sheila alikuwa na ugonjwa wa tumbo. So alikuwa anapata watoto wanatoka, anapata watoto wanatoka. So hata kabla mama Sheila akufe, tulikuwa tumeshatafuta Becky, tulikuwa tunakaa na yeye.
Oh, Becky alikuwa hata anajuana na bibi yako.
Becky alikuwa anajuana na bibi yangu.
Bibi yako. Ehe.
So Becky tumekaa na yeye kwa muda mrefu sana. So hata nikipoteza mama tulikuwa na Becky. Na Becky akatake over Becky amenilelea mtoto.
ya kulea mtoto.
Ninamshukuru sana. Lakini ni vile ile harakati ya wewe mwenyewe una kibarua lakini usemi, hutaki kujionyesha ya kwamba hauna.
Hauna. Oh.
So ni hali ya kujikaza tu, Kujikakamua.
Kujikaza. Usiwaambie Hauna.
Lakini usiwaambie hauna. Because ukiwaambia huna, wewe unafikiri hawa watu wana expect aje ama watafikiria aje?
So ni ile ulikuwa unawadanganya uko na kitu lakini kimwana by the mwanaume anakuanga hivyo.
uko na kitu, lakini
Okay, msiseme eti be open. Sisi nyinyi pia wanawake tusipowadanganya mnaonanga sisi wanaume ni ule utaniitisha fare ya 200 sina, lakini nikwambie ndapata.
Ni ukweli.
Ndo ndaenda niombe nikutumia hata kama ndachelewa. Lakini si rahisi mwanaume ajiweke chini.
Sio rahisi.
Ajiweke chini.
Sio rahisi, Maana ukijiweka chini hawa watu watafikiriaje? So unaona hata sasa ukiasola hata ukipata 500 Inabidi unatuma hiyo. Hata na wewe mwenyewe unabaki bure.
Lakini hapo nyuma ulikuanga na pesa. Let me ask you a question.
Hapo nyuma nilikuwa napata pata, kuna watu walikuwa wameniajiri.
Kuna kitu kana kutembea hapa nimekatoa, eh?
Nilikuwa na gari nilikuwa natembea nayo. Nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa napata kazi vizuri. Lakini saa hii tangu hiyo wakati mama akufe, sijui ni nini ilitokea. Mambo ilikuja sasa ikaanza kuharibika.
Kuharibika.
Mambo ikaanza kuharibika, mambo ikaanza kuharibika. Ndio sababu unaona nikaacha hii familia kwa muda wa miaka 7.
17.
17. Sababu sikukuwa na chochote. Hakuna venye ningefanya. Unaona, ili mambo ilikuja ikani.
So unajaribu kusema mtoto sahi Shilar haezi jua wewe ni babake?
Najua haezi jua mimi ni babangu, maybe mwenye mi ni babake, lakini ni mwenye nilimwachia huyu mfanyikazi ambaye alikuwa anakaa na yeye.
Babake, wewe haezi jua, Sasa huyu Becky sasa.
Sasa maybe ndio anaweza kuwa amemuonyesha kwa picha, maybe akikumbuka picha akiniona anaweza nijua kupitia picha. Lakini sidhani kama anaweza nijua, maana tumekaa muda mrefu, miaka 17 si kidogo. Miaka 17 ni miaka mrefu.
Lakini ningependa kuuliza mzee, kuuliza sio vibaya, sisi ni wanaume.
Ndio.
We ni mwanaume na mimi ni mwanaume.
Ndio.
Na before mtu akuja akulelee mtoto ama akuja asimame na wewe ama afanye kitu na wewe kama mwanamke, lazima kuna vitu zenye mlikuwa hapo katikati. Mlikuwa na uhusiano gani ama nini kilichofanya pia Becky aweze kukubali kukulelea mtoto na ili hali si bibi yako na si mtu wa familia yako, yeye ni Mkikuyu, wewe ni Mluya, bla bla, vitu kama hizo?
Becky tulikuwa tunaheshimiana sana. Maana wakati nilikuwa na pesa, wakati Mungu alikuwa amenibariki, wakati ile hakukuwa analia shida na muacha. Sasa hakuwa analia shida au akihitaji kitu fulani, nilikuwa nahakikisha nimemfanyia ili nimuonyeshe upendo na ndio aonyeshe mtoto upendo.
So ulikuwanga unajikakamua unampea kitu kidogo.
Nilikuwa kujikakamua mpaka nijaribu nimfurahishe, ndio pia na yeye mtoto wangu akae katika hali nzuri.
Hali nzuri.
Yeah.
So mzee, kama ningependa kuuliza, we haujakuwa ukishughulikia mtoto vitu ndogo ndogo kama mzazi, hujakuwa maybe ukitumia mtoto pesa za upkeep, vitu zingine, yani tuseme kama mtoto wako wa kike, we umekuwa ukifanya mahitaji gani? Kwa sababu unasema ulikuwa chini, na hata kama ulikuwa chini lazima ungeweza kutuma 100, 200, bla bla. Umekuwa ukisaidia kwa njia ipi? Juu hapa nimesikia ukisema ulikuwa unatuma pesa.
Ni kusema unajua katika hali ya mwanaume kujikaza. Kama nilikuwa napata kama 500, sometimes nipate 200 ama 300, umeona? Kitu kama hiyo. Sasa unaona utajikaza tu sababu sasa mahali mambo imefika ni mahali mambo imeanza kukua ngumu. So lazima tu nijitetee kusema ya kwamba nilikuwa natuma kitu. Lakini ni hali tu ya kujitetea, lakini si kuwasaidia vile mzazi inafaa asaidie mtoto sababu ya mapato. Ndio.
Sasa umeenda kuletewa mjukuu, utafanyaje?
Sababu sasa hii nimeenda kuletewa mjukuu. Mimi ningependa tukae na yeye chini tuelezane, lakini tuombe Mungu ya kwamba mtu yoyote ambaye anaweza kuwa anaona hii video ambayo tunafanya, kama anaweza kuwa na kibarua ya udereva anisaidie ndio niweze kulea huyu mtoto mjukuu, because even now tunaweza kukosana na Becky, sababu Becky saa hii anajua for now sina chochote.
akusaidie,
So unajua kama huna kitu, Mtu Mtu anakuanga tayari kufanya kwa chochote kwa vyovyote vile.
Hauna. Na huwezi iba.
So hata kama wewe mmoja nilikuwa nataka unisaidie, kama wataniletea mjukuu, tuweze kuongea, tuweze kukaa chini, tuone jinsi gani tutakavyosaidiana.
Oh, so the thing, okay. Okay, mi okay, director nipe kamera kidogo. Mi niongee on behalf of mzee. Sijui, lakini naongea kulingana venye mimi nimeelewa. Mzee anajaribu kusema kuwa yeye before bibi yake akufe ulikuwa unaendesha gari. Na hiyo wakati ulikuwanga na kazi. Gari ilikuwa yako ama sio yako?
Gari nilikuwa nimeandikwa hiyo.
Ulikuwa umeandikwa na gari ya mtu.
Ndio.
Alikuwa ameandikwa na gari ya kuweza kufanya kazi. Ilikuwa kazi gani?
Nilikuwa transport, sometimes transport ya pick up kupeleka vitu ama lori. Lori saa zingine napewa lori, saa zingine napeleka vitu hivyo tu.
So unaona venye anasema alikuanga dereva. Hiyo wakati ndo mzee aliweza kupata pesa, hiyo ndo alikuwa ameandika Becky. Lakini tangu bibi yake akufe mambo yalibadilika. So akarudi chini.
So yeye hajaweza kuweza kusimamia familia yake kwa sababu hajakuwa kazi na hana chochote, yani amekuwa tu ako tu, ndo anaweza kusema ye kuweza kulea familia hakatai, lakini kazi imekuwa ngumu kupatikana. So as a man aliweza kupotea kidogo, lakini sasa saizi yako na anasema mtu yoyote mwenye anaweza kuwa na kazi ya dereva, ikue Kenya, ikue wapi, unaweza endesha mahali popote.
Naweza endesha.
Ikue Kenya, ikue Tanzania, ikue US, ikue UK, ikue wapi, ikue Somalia, ikue yani wapi, unaweza mtafutia kazi ndio pia yeye aweze kulea familia. Hajasema eti hawezi, lakini kulingana venye alikuwa chini. So anyone mwenye anaweza pewa mzee kazi, sijui nitaweka namba yake kwa screen hapa, ama mtu utanipigia simu, mimi ndapea kupea mzee, muongee naye uweze kumpea kazi babake Shilar. Na swali langu lingine mzee.
Yes.
Mimi nataka tuambiane tu ukweli.
Ukweli, yeah.
Unataka kuniambia since 17 years ago mama Shilar akufe, haujaweza kuwa na bibi mwingine ama uko na bibi? Kuuliza tu si kwa ubaya.
Naweza taka kukuwa na yeye, lakini kulingana na vile maisha inanipeleka inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu kupata bibi.
Inakuwa ngumu.
Hata mwenyewe unaona hautaweza.
Naona sasa kama nitapata mwingine na ule wa mbeleni ameacha mtoto mmoja na sijaweza kumanage kumlea. Sasa itakuwaje nikitafuta mwingine? Hiyo ni kama kujichimbia tena kaburi ingine. So hiyo ni kama umejieka tena uanze kupata ugonjwa wa pressure. Sasa utafanya nini? Utafikiria pande hii ama utafikiria pande hii? So unaona inakuja inakuwa ngumu.
Lakini ukapata kazi stable ama sasa hivi venye uko unaweza kukaa chini ufikirie venye utalea familia yako.
Nikipata kazi stable, one, umepata kazi, vitu zingine unajua kama Mungu amenipea kazi hii, mambo ingine ya ndoa utaona Mungu analete tu na inakuja tu mara hiyo automatically.
Mzee, sitakudanganya na mimi naambianga mtu ukweli juu najua mafans wangu. Nataka ukuje usimama hapa hapa hivi. I know most of fans are charging you there. Mimi sijakucharge, sijasema maybe ni uongo ama ni ukweli, lakini kuna ule mwenye anaweza sema huyu mzee ni mkora, huyu mzee ni muongo, huyu mzee ni bla bla. Nimekupea dakika 2 uweze kujiongelesha kwa hii kamera shida zenye umepitia na uambie watu mbona haujaweza wewe mwenyewe kulea mtoto wako na kuachia Becky hiyo mzigo yote. Ndo ukijieleza vizuri pia wao watakuelewa. Ndakuwekea hii ndo ukiongea uweze sauti iweze kufika vizuri. Nimekupea dakika hata 5. Mimi naona tu ukiishiwa ndo ndarudi. Lakini Wewe nimekupea muda.
Asante.
Funguka roho yako useme, na kama hata unataka usaidizi useme hapa saa hizi.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Dickson. Sikukuwa na uwezo wa kulea huyu mtoto sababu sikuwa na pesa, sikuwa na chochote, na even right now hata kazi sina, na ndio hiyo tayari wanakuja kunirushia mtoto ambaye ni mtoto ambaye ananiita babu. For now nitafanya nini? Mimi naomba mtu yoyote ambaye ananiona na mtu yoyote ambaye ananitazama mahali alipo, naomba kama uko na uwezo wa kunipea kazi, mimi ni dereva, mimi naomba unisaidie ndio niweze kulea hii familia, maana bila mapato huwezi lea familia, bila chochote huwezi lea familia, bila hela huwezi lea familia. Kwanza mimi nilizaliwa katika familia yatima ambayo haina chochote, haina mbele na nyuma. Mimi ni yatima, sina wazazi, sina baba, sina mama, sina mtu yoyote. Hii niko tu hivi vile mimi nilivyo, sina mtu yoyote. So ningependa nilee huyu mtoto yangu, munisaidie nilee mtoto yangu, nilee huyu mjukuu, nichukue yule msichana yangu tena, tukae wote pamoja, na pia niweze kupata pesa ya kulipa begi. Beki na yeye ndio anaweza kunishikilia huyu mjukuu ambaye wananiletea saa hii. So nimeshukuru, nimesema asante. Yeah.
My true fan, my true people, hivyo ndo huyu mzee amejiongelesha. Nyinyi wenyewe mmesikia mzee amejiongelesha, hajaweza kuwa na kazi, kitu ya kwanza, na amekuwa na ile uoga. Lakini sasa mzee, pia mimi nakublame mzee. Hata ungetafuta tu hii familia ya Becky, hata kama si bibi yako, sasa mtoto akikukataa aseme wewe si baba yake na akukatae completely, utafanyaje?
Ya, mtoto kwa kunikataa anaweza nikataa kulingana na ile maisha ambayo nimekuwa nayo. Ndio mtoto anaweza kukataa, Lakini kabla huyu mtoto aelewe, inafaa mtoto aelewe ya kwamba baba yake hakukuwa nayo. Si ati alikuwa nayo akamnyima akakataa kumlea.
Mzee, sasa unakaa nyumba gani?
Mimi nakaa single.
Unakaa single room.
Eh, mimi nakaa single.
So sasa hii ningependa kuuliza mzee, sasa unafanya kazi gani?
Saa hii maybe mtu aniitie kibarua niambie nimpeleke Kakamega ama nimpeleke wapi ama nimpeleke wapi. Inaweza kaa Yeah, inaweza kuja ama ikae hivyo tu, nakaa tu hivyo.
Imekuja once for a while. Na mimi nataka uniambie kitu hapa. Mtoto wako amepotea. Ndio mjukuu tulikuwa tumesema ameuzwa, amefanya, nasikia umeenda kuletewa. Mtoto wako amepotea, Shilar. We mwenyewe uko na nini cha kusema? Juu uliniambia uliona mtoto wako amepotea ndio ukajitokeza. Si ni ukweli?
Yeah.
Ni nini uko nacho kuhusu mtoto wako mwenye amepotea? I think hapo watu wamekusikia, kama mtu kukupea kazi atakupea.
Mtoto yangu Shilar ambaye amepotea, tumeongea na Becky.
Nimeongea na Becky.
Becky akaniambia ako na marafiki, so tulikuwa tunataka baada ya yeye kukuja, hata kama ananiletea mjukuu, tulikuwa tumekubaliana na yeye ya kwamba tutatoka na yeye na tuende kujaribu kuulizia kwa marafiki Tuweze kumpata.
tuweze kupata mtoto. Wewe unajua mtoto wako ako form 4?
Ah,
Unajua ako form 4?
Si kujua kama bado anaendelea kusoma, sababu hata simu yenyewe kupiga ilikuwa ngumu.
Shida ya communication ilikuwa wapi? Kwa sababu umekuwa ukicommunicate na watu wa kazi. Usiniambie kutafuta tu credo kupigia Becky ama mtoto wako ujua anaendelea je, usiniambie huko na credit hapo.
Shida ya kutofanya communication, inafaa upeana communication kama kuna kitu napeana, lakini huwezi communicate kwa maneno matupu. Unaona, kwa maneno matupu, hata ukiona simu na wewe mwenyewe huna kitu chochote kwa mfuko, unaona inakuwa shida.
Mzee, huyu Huyu mtoto ako form 4 na hajalipa school fees ya term 3 na anaenda kufanya exam. As a parent, mi nimekuambia, maybe Becky hatakuambia. Wewe utafanya ni pesa inatakikana ni 21,000. 21 23,000. Hiyo ndo pesa inatakikana. As a parent, nataka wewe mwenyewe uongee.
So now mimi ile kitu naweza sema kwa wale ambao wananiona, kama wanaweza nisaidia ndio huyu msichana amalizie shule, pia nitafurahia. Kama kuna mmoja atajitokeza aseme ya kwamba nataka kusaidia huyu, mimi nitafurahia, maana sio rahisi, ni ngumu. Hata wewe ukinitazama unaona ni ngumu. Sio rahisi, ni ngumu.
We, mzee, unajua mimi nashindwa venye naweza sema, sababu hata mimi mwenyewe sijakuwa kwa hii mambo na mimi nimekuwa tu naweza kusimamia hii kesi venye iko mzee. Cause wewe umeacha huyu mtoto ameteseka. Kitu ya kwanza, Acha nikuchukue mic yangu ndo watu wanipate loud and clear.
Ndio.
Mzee, umeacha huyu mtoto ameteseka. That is first thing. The second thing, familia yako wewe mwenyewe uishughulikii.
Hebu nikukate kidogo. Ukiwa mwanaume ambaye uko Mungu amekupatia kazi.
Oh, inafunguka. Hii kitu mbona inafungukanga mzee?
Mimi si wale wanaume wa kuacha bibi yao au kuacha watoto wao wateseke. Mimi siwezi acha mtoto wangu ateseke. Mtoto wangu aliteseka sababu sina. Ningekuwa nayo angeteseka. Na hata ukiuliza Becky ambayo walikuwa wanakaa naye wakati nilikuwa nayo, hata hao wenyewe walikuwa wanaona. Walikuwa wanaona venye nashughulika na majukumu.
Mzee, sasa tukaangalia simu yako hii, hauna mwanamke yoyote?
Hata ukiangalia ndio hii simu iko hapa.
Tusaidie simu yako.
Hakuna kitu chochote hapa.
Hii na hii.
Na hii ingine.
Tunaweza angalia. Hakuna kitu chochote hapa.
Hakuna kitu chochote hapa.
Tuunlockie tu tuone, kwa sababu unaweza kuwa pia unatudanganya. Sio my true fans. Mnasemanga tuna sanitize. Tuangalie kama tu ameongea na mtu babe, love, bla bla, tutajua mzee ni muongo. Reason being, hatutaki tupatane na ile uongo yenye iko. Mzee kama ni kumsaidia tumsaidie. Hapa ametuweka kwa direct calls, tuko tu kwa direct calls. Hakuna namba by the yenye imesefiwa na jina, sitawadanganya. Hakuna namba imesefiwa na jina, namba zote ziko. Mbona hujasave watu na majina mzee?
Kuna zingine nimesave.
Nimeona tu ni Faustinus peke yake.
Yeah, kuna zingine nimesave na zingine sijasave.
So unasema mzee kazi ndo maisha ndo kazi ndo ngumu. Lakini mzee uko na simu mbili. Mtu wa simu mbili anakosa.
Simu mbili, kwani hata ukiangalia hii simu ni pesa ngapi?
Ni pesa ngapi hii mzee? Hii ni Infinix. Hii ni ya pesa ngapi?
Hii ni pesa ngapi?
Hauna WhatsApp?
Unaweza kuta mtu hata amekupatia hii simu na tuseme 500 ama ni bosi yangu nilikuwa naendesha nikamuomba simu.
By the huyu mzee hana kitu. Tusimwekelee. Unaona? Hii hata haina messages hii. So sijui haina messages na haina kitu hii. Hata haina WhatsApp, si ndio? Ama iko na WhatsApp?
WhatsApp niko nayo kwa hii.
Hiyo hii haina WhatsApp, si ndio?
Ingine. Lakini WhatsApp niko nayo.
Hii haina vitu.
Lakini hii ni namba ya WhatsApp iko hapa. Na hii ni Airtel. So Niko tu na line mbili.
Uko tu na line mbili. Hii ni Air, hii ndio iko na WhatsApp.
Eh, hii ndio iko na WhatsApp.
Haya, tuanze na hii hapa kwa sababu hii hakuna kitu. Hata haina messages. Hebu tuone, watasema ungeangalia messages. Mzee sitaki tukue aje. Najua hata pia message tulikuwa tushaangalia. Haina kitu kwa messages. Haina. Iko tu na messages ya just for you, M-Pesa, please call me, Cooperative Bank na namba fulani hapa hivi imetuma please call me ya 0726 inaisha na 20. Haya, tumetoka hapo tumekuja kwa hii ingine. Tunataka tuone kama mzee anon ehe. Sioni kama kuna kitu hapa. Hebu tuangalie WhatsApp. Sasa mzee, uuze simu moja upeleke mtoto afanye exam.
Sasa simu moja kama hii unaona nauza pesa ngapi? Kama wanahitaji 20, hii inaweza fika hata 20. Hii haiwezi fika hata 20,000.
Sasa mzee, before Becky akuja anakuja kukuachia mtoto, nikiangalianga hii simu. Unaweza sema aje? Si kwa ubaya mzee.
Mimi ile kitu naweza sema, mimi nimesema ya kwamba kama kuna ule anaweza nisaidia, I'm willing, niko tayari, niko tayari, utawapea namba yangu na wanisaidie.
But hii simu hata haina kitu. Huyu mzee Bishop Mnialo, hizo majina naona Sheila's Na mimi naona hapa kuna Sheila's medical bill na ni group.
Huyo ni bishop wangu wa kanisa tu. Eh, hiyo ni group tu ya Hii ni Sheila, ni group tu ya watu.
Sheila mgani?
Sometimes unapata tu kwa WhatsApp hivyo kitu kama hiyo.
Oh, umeadiwa tu.
Nimeadiwa tu.
Hata wewe hujui nani amekuadd.
Eh, kwa group.
Na hata hauja chat. By that there's a group here imeandikwa Sheila's Medical Group na haina chat yoyote. So mtu anaweza sema maybe iko na chat direct, angalia haina chat. Hiyo ndio kitu tumepata kwa simu. I think watu wanaona hapo juu, sijui utafanya aje. Hapo tu ndo Sheila's Medical Group na haina chat. Umeona? Naona haina chat. Ishaonekana huku chini, tata washaona, lazima acha tukue blur ndo usiblur number. So please my true fan, that is how it is. So mzee, utaweza kwenda kulea? Umeenda kuletewa mjukuu, utaweza kwenda kulea?
Huyu alikuanga kwa hospitali, so ndio sababu akaniacha. Na ndio sasa unajua kama huna kitu unaona ni ngumu.
Oh. Eh, nikaona ni ngumu. Sasa wewe kama umeenda kuletewa mjukuu itakuwaje? Juu amesema aendi mbali.
Nitajaribu kusii Becky kama inawezekana, jaribu kukaa na yeye nikitafuta kibarua. So hata we pia naomba unisaidie, tujaribu kuongea na Becky, tujaribu kutafuta hata mama yake, tujaribu kukaa chini, ndio huyu msichana wangu hata kama anafanya mtihani, ndio tujue ya kwamba tutakaa namna gani.
But uko ready tumtafute?
Niko tayari tumtafute.
Tutamtafuta tukiwa na wewe.
Eh, tutamtafuta tukiwa na yeye.
Ndio wale. Hata wewe umeletewa mtoto ndio kwa pikipiki. Becky amefika.
Ndio hao wanakuja.
Na kumbe Becky hakuwa ameficha mtoto. Unaona watu kumbe walikuwa wanadanganyishia tu Betty. Becky ameamua ameenda kuleta mtoto. Sasa Becky yani umekuwa